Natoa pole zangu kwa familia ya Brian Odhiambo kwamba kipenzi chao hadi leo hajaweza kujulikana pale yuko. Pia napenda kuitambulisha mahakama kwamba isipelekwe na hisia, bali ipelekwe na ushahidi ambao utatolewa mbele ya mahakama hii. Bwana Hakimu, kama vile ambavyo kwamba Brian ako na familia na ni mwananchi katika nchi yetu ya Kenya, hata hawa washtakiwa sita wana familia, wako na wazazi, wako na ndugu. Kwa hiyo pia wao wako na haki sawa kama zile haki za Brian. Mheshimiwa Hakimu, napenda kukuhakikishia kwamba nimetembea hiyo mbuga ya wanyama kwa muda wa kitambo, na ni sehemu ambayo kama haupati usalama wa kulindwa na askari, chochote kibaya kinaweza kukutokezea. Kwa hivyo ni kwamba mwananchi yoyote anayeambiwa kwamba hii sehemu ukiingia kuna wanyama wabaya, sidhani kama mtu anaelewa masharti na sheria za nchi yetu hii ya Kenya ataweza kuingia katika sehemu hiyo. Mwishowe, naomba mahakama pamoja na pande zote mbili zisipelekwe na hisia na ziwe kati na kati ili haki iweze kupatikana. Asante sana Bwana Hakimu. Kisha vipi?
Ngozi alikuwa amevaa na hata nilikuwa namuita oya bro, lakini haongei,
Okay, asante.
hakuwa anaongea, alikuwa tu amejam.
Okay, asante. Askari aliyekuandikia statement yako ya kwanza na askari aliyekuandikia statement yako ya pili, je, ni huyo huyo askari mmoja?
Ndio.
Unaelewa Kizungu?
But kuongea ndo ngumu.
Asante. Wakati unapeana ushahidi wako kwa huyu askari, ulikuwa unapeana kwa lugha gani?
Kiswahili.
Kiswahili. Na baada ya kupeana ushahidi kwa yule askari, yeye alikuwa akifanya nini?
Alikuwa akiandika.
Alipomaliza kuandika alifanya nini?
Alipomaliza kuandika, alichukua statement akastamp, si tukaenda home akabaki na statement.
Hakuna kitu ulifanya.
Ha? Mimi nirudi kwa
Hakuna kitu ulifanya. Baada ya yeye kuandika statement yako, kitu gani chengine kilifanyika hapo kati ya wewe na askari?
si alichukua statement.
Aha.
Tukachukua statement ikakuwa tutarudi hiyo another day. Si tukarudi kwa nyumba.
Okay. Hii gemu iko na fensi ngapi?
Fence ya kwanza na ya pili mbili.
Mbili. Kati ya hizi fensi mbili ni ipi iko na shoti?
Ya pili
Ya pili. Sasa wewe ulimkuta Brian yuko katika amepita fensi ya kwanza ama amepita fensi zote mbili?
zote mbili.
Urefu wa hizi fensi mbili ni kiasi gani?
Kutoka hapa mpaka mahali hii ni ya kwanza, alafu ya pili iko hapo mahali cameras ziko.
No further questions, Your Honor.
That is estimation. 5 meters.
It is 5 meters, yes.
Yes, re-exam.
Carlos, nakuuliza maswali mawili. Umeulizwa kama uliandikisha statement ya pili na kwa nini uliandika hiyo further statement, hiyo statement ya pili, na ni kwa nini zinatofautiana?
Hii statement ya kwanza
Ama wacha nikusaidie. Umeulizwa hiyo kitendo ilifanyika saa ngapi, ukasema saa 4. Saa 4 ulikuwa wapi ya mchana?
saa ya mchana. Saa ya mchana nilikuwa hapo hivyo, hiyo area tu ya hapo hivyo hapo kwa barabara. Unaona mahali naishi, mahali mimi niko na mahali mama ako ni ploti moja. Alafu kutoka tu hapa kwa ploti ni barabara, kutoka kwa barabara ni shamba, alafu fence ya game.
So ukaulizwa swali kulingana na statement yako, kuna yenye unasema ulikuwa kwa mama yako na ingine ulikuwa unatembea. Gani ni gani? Ulikuwa wapi hiyo wakati ama ulikuwa unafanya nini?
Kwa barabara tu ni hii moja. Mahali barabara iko hapa ndo nilikuja kuitiwa hapa kwa barabara.
Barabara ya wapi?
Hapo home tu mahali nilikuja nikaitwa na Alex.
Na umeulizwa kuhusu fence. Ukasema kuna fence moja iko na stima.
Na ya pili haina stima.
Ni fence ya upande gani? Nataka uelezee.
Si
Upande ya ndani ama ya nje?
ziko fence mbili. Sasa unaona hii ya kwanza hii ni ya wire mesh za box box. Hii ya kwanza ina, alafu sasa hii yenye iko hapo kwa kamera ndio iko na shock. Sasa hii ya kwanza kutoka ndani ndio iko na stima.
That is all. That is all.
Okay.
You call the next witness.
Is crucifying the accused witnesses, the accused persons, for an offense they never committed. At the hearing, we are going to demonstrate to this honorable court that the accused persons are innocent, that the statements before you Are inconsistent, contradictory, and an afterthought. Your Honor, we are going to show to this court that the prosecution are or will be unable to prove the charges of abduction with intent to confine beyond reasonable doubt. In the circumstances, we are ready